Asalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa Thamarat TV popote pale ambako unaendelea kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali. Leo tuko katika maeneo ya Buguruni Malapa, ndiko ambako tupo kwa mzee Kigola ambaye mwanae mnamfahamu kwa jina la Kigola pia, si ndio mzee? Tuko kwa mzee Kigola lakini mwanae mnamfahamu kwa jina la Kigola. Tukiwa tumekuja kufanya mazungumzo au interview kuhusiana na kazi ambazo tunazifanya. Kwa wale ambao walikuwa hawajui kwamba Kigola yuko chini ya management ya baba yake mzazi. Yaani baba yake mzazi ndio ambaye anamtungia, lakini baba yake mzazi ndio anayesimamia masuala ya recording katika upande wa audio. Baba mzazi ndio anayehakikisha kwamba location, majambo yote yanakuwa yamekaa vizuri. Lakini kwa wale ambao mlikuwa mkifuatilia vipindi mbalimbali kupitia Thamarat TV, yawezekana mkawa hamjui waasisi wa Thamarat TV ni akina nani. Niko hapa na presenter wa Thamarat TV, lakini mimi naitwa Omar Salum ambaye ndo cameraman lakini pia editor wa Thamarat TV. Asalamu alaykum mzee.
Waalaikum salaam.
Leo umejisikiaje kuja kufanya interview ya baba na mwana?
Faraja kubwa kwa sababu sijategemea kwanza kama nitampata baba na mwana. Nilitegemea kumpata mwana tu, lakini baada ya kufika basi tukamuomba pia baba kuweza kufanya naye na hakutukatalia, kwa sababu tunaamini pia watu ambao wanafanya vitu hivi ni watu ambao pia yani wanahitajika kuwa na ule ukarimu fulani. Kwa hiyo naye tukafanya Thamarat.
Kwa wale ambao wanaifuatilia Thamarat TV, ukiwa kama mmoja wa watu ambao wanawasilisha vilio wa waimbaji, vilio vya wasanii, nini ambacho unamwahidi yule ambaye anakutazama hivi sasa?
Ananitazama hivi sasa na kitu ambacho namwahidi ni kuweza kuhakikisha kuwa kwanza namfikishia na kuweza kufahamu taarifa zote ambazo zinawahusu wasanii, tukianzia kwenye kazi ambazo wanazifanya, lakini changamoto ambazo wanakumbana nazo, lakini pia kuweza kupata maoni yao kwa zile changamoto ambazo wanakumbana nazo, kipi kifanyike ili changamoto hizo tuzizike katika kaburi la sahau.
Kuna watu ambao tayari na wenyewe wameshaanza kujiita Thamarat, wanakwenda sehemu wanarekodi wakijiita Thamarat. Ili mtu kuhakiki kwamba hawa ndio Thamarat wenyewe, anatakiwa muone nani amefika katika eneo hilo.
Kwanza mimi mwenyewe hapa, lakini pia wewe hapo Omar Salum ambaye ni mpiga picha, lakini pia ambaye ndo anarekodi, the same pia unahakikisha mambo ya graphics yote yanakuwa vizuri, lakini pia tupo naye presenter wetu wa kike ambaye pia Malkia Kipati. Ukimuona naye basi ujue Thamarat ndio hiyo.
Kwa hiyo timu itakuwa imekamilika. Bwana, mimi nikushukuru sana kwa wewe ambao umeweza kuchukua muda wako kuhakikisha kwamba unaitazama management yote iliyokamilika kutoka Thamarat TV. Mimi naitwa Omar Sam, nilikuwa na Mustafa Ismaili, nyuma ya kamera yuko binti mzuri kwa sura, kanyimwa nyama, kajaliwa cheko, kakosa mume, kimuita Malkia Kipati. Amesema jina lake limetokana na wanyama na ndege, lakini wadudu hawakuwahusisha. Lakini endelea kusubscribe Thamarat TV kuhakikisha kwamba unapata update zote kwa kila kitu ambacho sisi tunakiweka pale. Kama una chochote ambacho unahitaji kumalizia kwa msikilizaji, nini ambacho unahitaji kumwambia
Kwanza msikilizaji ni mwahidi tu, mtazamaji ni mwahidi kitu kimoja kuwa chochote ambacho kinawasilishwa Thamarat ni kuwa ni kitu cha uhakika, na kama unavyoona, na ndio maana tunafanya behind the scene kuweza kuonesha hali halisia sehemu ambayo tumefika, lakini pia mazingira ambayo yani kutokea tunatoka mpaka tulipofika mpaka kazi tunaifanya.
mtazamaji?
Kwa hiyo hakikishe kuwa sio kitu cha kutoka sehemu nyingine. Ukiona sehemu nyingine basi ujue watu wameikopi Thamarat. Lakini pia kuna kitu kimoja ambacho umekisahau kwenye kusubscribe. Mtu anaposubscribe upande wake wa kulia ule ule ambao amesubscribe kuna kikengele fulani, ukibonyeza kile basi update yote ambayo itakuwa inawekwa kutoka Thamarat TV utaweza kuipata moja kwa moja.
Nikushukuru sana mtazamaji, hatuna la ziada. Endelea kufuatilia vile vizuri ambavyo vitakuwa vinapatikana Thamarat TV chini ya management ya Toto lenye Mwanyama, kakosa sura, kapewa sauti, Malkia Kipati. Hakikisha kwamba tunaonekana kwa uzuri kabisa.
Omar Salum Mustafa Smaili,